Wa sasa hivi. Kuna siku nishawahi kukaa na mwanangu nikamwambia, mtoto wangu, unasoma ili ukikua uwe nani? Akaniambia, baba, mimi nahitaji niwe rais. Nikasema, mayo, rais wa kwanza kwenye ukoo. Kwa nini usichague sasa cheo kidogo ambacho unaweza kupata kwa urahisi, kwamba mimi nataka niwe mwalimu baba? Akaniuliza swali, baba, unajua kama mwalimu ambaye amekufundisha Mama Samia mpaka leo ni mwalimu? Mama Samia alikuwa mbunge, akawa makamu wa rais, akawa rais, na hata akimaliza kuna vyeo vingine atakuwa navyo, ila mwalimu wake bado atakuwa ni mwalimu tu. Yaani ualimu ni cheo ambacho hata ungeingia darasani mara 10 kwa kutwa kufundisha wanafunzi, huwezi ukapandishwa cheo ukawa hata diwani. Unaambia siku zote ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Usiwe msahaulifu. Mimi nina mshikaji wangu mmoja anaitwa Sambovu. Kuna siku alikuja maskani akasema, wewe mwanangu, leo wakati natoka nje asubuhi pale nyumbani kwenye migoma migoma nilisikia vitu kama vinafurukuta furukuta hivi. Nimefika tu karibu akakurupuka bonge la sungura. Akili yangu ikasema kitoweo. Nikaanza kumfukuza. Anapokanyaga nimekanyaga, anapokanyaga nimekanyaga, akikuja kushoto nimekuja naye, akikuja kulia nimekuja naye. Sasa nikasema huyu kwa kumshika na mikono nitashindwa. Hapa cha msingi.